Moja kati ya story ambayo nishawahi kusikia isababisha ugomvi wa TUNDAMAN na Matonya ni kwa masuala ya kuandikiana nyimbo. Sasa hivi kuna story ya Mbosso na Diamond, chanzo chake imeanzia kwenye masuala ya kushirikiana kwenye nyimbo. Yes. Comment yako ni nini kwenye swala la wasanii kupeana support sasa kwenye nyimbo, labda kwa namna moja au nyingine, ukizingatia lisakata labda la Mbosso na Diamond au na wewe na Matonya?
Ya, mimi na Matonya, mimi nimeandika nyimbo. Si ndio? Kwa 100%.
Ndio.
Yaani kuanza melodies, nyimbo nimeandika. Na mimi sikudai, yani mimi nimesema wewe nyimbo hii nimeandika mimi. Kwa yeye kama aliandikiwa atakuwa pia appreciate kama nimeandikiwa.
Ndio.
Hii swala la Nasibu na mwenzake Makani ni kwamba kuna mtu pembeni ndo kasema bwana ukaandikiwa nyimbo asilimia sio 50 sio, yule ndio ameausha.
Aliyesema.
Kwa nini? Hata akitaka sema mwenyewe ambaye ameandikiwa au aloandika. Lakini unajua kusema mtu ambaye haujaandika wala hujaandikiwa. Wewe ndio unasababisha matatizo.
Kwani mtu kushirikishwa kwenye nyimbo au mpaka aseme atakiwa achangie kwa kiasi gani, labda melody, beat, idea ya jina? Kwa sababu nimekusikia umesema hata Starehe Gharama alitoa Wema Sepetu. Kwa hiyo kwenye ngoma ya Starehe Gharama Wema Sepetu bana anahusika au ni vipi kwenye uchangizi wa nyimbo?
Ndio Uchangizi wa nyimbo kwa staili mbili tofauti. Unaweza kufanya ngoma studio, afu kuna wasanii wengine wapo, wewe unachora. Sababu unajua zamani tofauti na sasa hivi.
Ndio.
Zamani ngoma unaandikia nyumbani, studio na kurekodi. This time nyimbo unaandikia tu studio. Unakuta tu beat, unachukua peni. Kwa mtu mwingine anaweza akapata kitu kizuri kutokana na melody ambayo umeifanya, akaja kuishare bako melody kali hapo, unasikiaje? Ai kali bwana, basi poa. Hiyo yani hiyo ni kawaida sana. Hiyo hakuna msanii ambaye hajafanyiwa au kafanya. Yaani kwa kutoa wasanii wote ambao wamehit. Kuna msanii ambaye kafanyiwa na kafanya. Yaani inatokea tu, ni normal things. Ni kitu cha kawaida sana. Lakini uwasilishaji. Unajua mimi naweza nikakukanyaga wewe hivi. Nikamwambia pole. Ugomvi ukatokea. Si umeelewa?
Ndio.
Yaani tukapigana kabisa. Yaani nikanyaga fupi wenyewe.
Ndio umekanyaga leo.
Lakini niko bwana pole bwana. Kwa nini pole? Lakini wewe unavyotamka ndio itakuja kufuta vurugu.
Ndio.
Ndio hawa. Yaani kuna uwasilishaji tu. Kuna mtu kaupeleka, yani kaanza kuchawa ndio kawasilisha.
Lakini kwa nini mwisho wake huwa uadui sasa? Kwa sababu hata yeye na Matonya mwisho wake kama hakukuwa tena na amani tena. Kwa story ya Mbosso na Diamond pia inavyoonekana amani sasa hivi tena haipo. Kwa nini sasa mwisho wake pia anakuwa uadui? Hasa kama basi basi tulimalize ili maisha mengine yaendelee.
Na angetaka waimalize, wasingefikia kwenye kuandikiana huko. Sababu mimi Matonya imeisha.
Imeisha.
Mimi na Matonya tumemalizana. Kwa sababu tulikuwa tunaongea man and man.
Yes.
Sio tunaongea mwanaume na mwanaume naongea wenyewe. Nyinyi mnatuhoji si nini, tunapigana masimu yanaisha.
Okay.
Lakini ukianza hii kutumiana ma message ni kina dada tu hao. Wanaweza msitu hiyo situation. Nyinyi kama ma gentlemen mnatakiwa muongee tu.
Malize.
Mtu mmoja ampigie simu mwenzake, waongee, wamalize, kwa sababu wewe kwa nini tunazungumzia hapa? Kwa sababu kila siku unakuta message mpya leo, unakutana lingine, kesho kutana lingine, kesho lingine, hata wafikia tumeweza leo.
Yeah.
Kwa hiyo atakiwa mmoja ampigie simu mwenzake tu.
Ndio.
Waongee short and clear. Bwana sikia nikwambie. 1 2 3 4 5 unatakaje? Tununuane baridi. Chukua 50 zako, chukua 50 zangu.
Ndio mwisho wa siku hiyo.
Achana na ndio hiyo.
Yeah.
Kwa sababu huwezi kulazimisha kila kitu. Sababu Mbosso ni mchoraji mzuri sana, mimi namwamini sana.
Mbosso.
Kwenye kuandika ni mwandishi mzuri sana. Na ikiwezekana kuna magoma mengi sana mule. Sababu unajua kuna mtu huwaga ongeaji. Katika watu wawili hao wanaogombana, kuna mmoja huwaga ongeaji.
Nani huyo ungemtaja hapa?
Wewe unamjua. Kwa mmoja ni kutoka msema vipi? Kimya. Msema vipi? Karabu. Mzee karabu. Mzee karabu afanya vitu vyake.
Kimya.
Lakini mpaka ameongea.
Imefika hapa.
Kuna kitu.
Yes. Hivi kapteni, ile zawadi ya gari uliyompa shemeji yetu ile. Ile nisikia umeichukua ile.
Gari tena?
Gari ambayo umempa ile.
Nimeuza.
Umeiuza.
Nimuuza chief.
Chief nani?
Kiumbe.
Kwa nini ulimpa shemeji afu tena ukaichukua umeiuza?
Alikuwa anamtia hasara kila siku. Kwa alipiga simu analia Magomeni, kalipimbiza, kalipiga koti. Nilimchukulia ST new model nikamwambia kaa humo. Hii ukigonga 70,000 80 laki. Chap kwa garage unaendesha.
Ah, Tunda hiyo umemtoa kwenye Discover mpaka kwenye ST.
Kwa sababu sio mtunzaji. Taa juu alisema hiyo shilingi ngapi?
Sifahamu.
Ah, taa mbili, taa moja kutoka mpaka milioni 1,400,000. Kaa taa leo. Kesho chwa unachuna huko. Changa mimi nasikia nikwambia. Ukitaka kuna sehemu zako za shughuli shughuli utachukua gari yako.
Ndio.
Ile trip zako za town trip. Mradi Chukua hii.
Ufike. Na ameridhika.
Sasa mimi sinanunua.
Sasa mwingine anaona kama thamani yake labda imeshuka toka kwenye Discover.
Kama mimi ana mbwembwe. Kama mimi mtu fulani ameolewa katika mazingira ya kidini. Hana hizo shughuli. Yeye gari ndogo akipata sawa, akipata kubwa sawa.
Ndio.
Lakini lile nilimpa kwa sababu nilikuwa najua naye kidogo aonekane katika watu. Lakini kila siku akienda town akirudi, anakwambia gari liko juu sana. Chini sioni, sasa chini uone kwa chini.
Yes.
Kwa hiyo sasa kama huwa anagonga gonga sababu kwa siku aligonga yeye ndo aligonga. Aligonga gari gani lile? V8 sijui na miaka 20 2023 sijui. Yule jamaa tu kutoka matendo yake milioni 6 kama 200,000.
Na aliposikia huyu ndo mke wa Tunda sema ndo hapa.
Ndo kabisa. Sasa yule fundi wangu. Sasa bahati nzuri hiyo siku kuna mechi ya Simba sio nani. Nikaenda kwa mimi nilikuwa na ile hali Anaconda. Wakanivunjia kioo cha nyuma. Kwa nika post kwa Instagram. Ah, jamani ndio mpaka mnivunjie kioo. Mmoja sasa, ah, ndugu yangu usipate tabu, njoo uchukue hela kioo.
Ah, mapema.
Kwa hiyo wakati naenda kuchukua hela kioo, mmoja akanigia dola 9,000.
Acha.
Ambayo hata kioo changu moja tu yafika.
Na tumalizie na kuhusiana na Jumapili, mzee wangu Voice of Captain, waambie mashabiki waite.
Bwana, hii ni historia ambayo kila mtu anatamani awepo katika hii historia. Historia ya uzinduzi wa bendi yangu ambayo kwa mara ya kwanza kabisa unaisikia ndani ya Masauti Lounge Tabata. Kitu kikubwa nimewaalika wadogo zangu wote ambao wanafanya muziki mzuri na wanafanya ni ma A-list katika industry ya Bongo Flava. Nimemwalika Alikiba, nimemwalika Harmonize, nimemwalika Marioo, nimemwalika kina Billnass, nimemwalika kina Zombie, nimemwalika yaani wasanii wengi kina Wema Sepetu, nimemwalika kina Antezekeli na Kusa, yaani nimealika watu wengi kiasi kwamba hata mimi mwenyewe sijui nawaweka wapi. Lakini all in all ni kwamba mkaribie, kwa sababu meza za milioni 2 zishaisha. Meza milioni 1 imebaki kama meza mbili au tatu. Regular 20,000 kwa 10,000 kwa sababu kuna pati mbili za kukaa. Kwa point kubwa, sikutaka vurugu. Sikutaka watu fulani hivi classic ya mimi angalie muziki mzuri. Kwa sababu sisi watu walikuwa wanaamini classic unapatikana Masaki tu. Lakini nataka niwaambie kwamba classic pia upo huko Tabata. Unaamua tu mwenyewe unataka uishi vipi. Kwa ambao kuna meza ya milioni 2 na mtu amenunua, unajua kabisa kwamba mtu anataka meza ya milioni 2 si mchezo.
Kabisa.
Kwa hiyo meza ya milioni 2 moja amanunulia watu wa Simba meza
5. Bwana.
Wa Simba. Na nitamwambia engineer pia awanunulie watu wa Yanga. Sababu engineer mwanangu nacheza naye anunulie watu wa Yanga. Mimi watu wa Simba wakanigia mimi hela ya meza nimenunua. Na wanunulia. Na yeye anunulie watu wa Sio wachangie tu sehemu zingine, na achangie na mimi.
Yanga.